Kulikuwa na swali linalosema, je, mtumishi wa Mungu, uoga ni dhambi? Kuna wakati fulani nilikuwa nahubiri nikasikia watu wakiulizana maswali kama hayo kwamba je, uoga ni dhambi? Yes, jibu ni ndio. Uoga ni dhambi. Uthibitisho upo kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana sura ile ya 21, Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 8, 21 mstari wa 8, Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 8. Anasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na wote wasemao uongo, hao wote sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa nini uoga ni dhambi? Kuna vitu vingine nilikuwa naviongelea mahali fulani, nikasema kuna vitu vingine licha ya kuwa ni dhambi, lakini pia inaweza vikakuletea shida katika maisha yako ya kimwili kabisa. Kwa mfano uoga. Watu wengi leo wameshindwa kuendelea maisha yao kwa sababu ya uoga. Mungu alipotaka kumkabidhi kazi ya Musa Joshua, kuna angalizo alimpa kwanza. Angalizo lenyewe lilikuwa hivi, kwenye kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6 a na b. Anasema hivi: hapata kuweko na mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini kwenye mstari wa 6 amerudi akasema hivi: usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, maana ni wewe ndiye utakaowarithisha hao ndugu zako hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zako ya kwamba atawapa. Anasema uwe hodari tu na mwenye ushujaa mwingi. Unaelewa vizuri? Kumbe kuna wakati mwingine ukiruhusu roho ya woga ndani yako, roho ya mashaka ndani yako, roho ya hofu ikichukua nafasi ndani yako, hata maisha yako unaweza ukaona ni magumu. Chukua mfano wa maisha ya watu wa vijijini. Asilimia kubwa ya vijiji vingi na maisha mengi ya watu wengi wa vijijini yako hivi. Nyumba wanazoishi ni uniform. Kama ni tembe, utakuta ule mtaa au kile kijiji ni nyumba za tembe zote. Kama ni nyasi, utakuta wote ni nyasi. So hawajengi nyasi eti kwa sababu ni maskini. Hawajengi nyasi eti kwa sababu, hawajengi za tembe eti kwa sababu ni maskini. Kuna watu wana fedha, lakini kinachowafanya waishi kwenye nyumba kama za kufugia nguruwe ni roho za uoga zimetawala ndani yao. Watu wanashindwa kufanya mpaka mambo ya maendeleo, anaogopa kulogwa. Nikijenga bati mimi nitalogwa. Nikifanya hiki, nikifungua biashara hapa nje, nikaanzisha genge, niuze mboga mboga, nitarogwa. Nataka nikwambie, roho ya woga imekwamisha watu wengi sana, ilifelisha mababu zetu, walishindwa kufanya vitu vya maendeleo kwa sababu ya roho ya woga, kuogopa kulogwa. Roho ya woga ni adui mbaya sana maisha yako. Alafu Na watu majasiri. So huwezi kuniambia kwamba wewe ni mcha Mungu alafu bado umetawaliwa na roho ya oga. Roho ya oga ni roho ya shetani. Ukiona hii roho ya oga inakutawala, unahitaji kujifungamanisha sana na maombi. Unahitaji kukaa sana, kudumu sana kwenye neema ya maombi. Shetani ndiye mmiliki wa roho ya woga, si ya Mungu hiyo roho. Ngoja uone hapa. Mwovu ni mtu anayeongozwa na nani? Swali hili najua jibu lake unalifahamu. Mwovu ni mtu ambaye anaongozwa na shetani. Sasa sikiliza anachosema Mungu kwa kitabu kile cha Methali sura ile ya 28 mstari wa kwanza, 28 mstari wa kwanza anasema hivi: waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Waovu, mwovu ni mtu anayeongozwa na nani? Na Mungu au na shetani? Mwovu ni mtu anayeongozwa na shetani. So ukiona una roho ya mashaka mashaka, hofu hofu, roho inayopaleti ndani yako, inayoishi ndani yako, bado ijapokuwa unakiri una Kristo, lakini bado kuna kipande cha sehemu ya moyo wako kimemegwa, kinatawaliwa na Ibilisi. Amka, kataa roho ya hofu, kataa roho ya mashaka, kataa roho ya woga. Roho ya woga inaweza kufanya usikue kiroho, kiroho chako kikaendelea kuwa dhaifu. Roho ya woga inaweza kufanya usifanye jambo la maendeleo. Roho ya woga inaweza kufanya kwenye ofisi ile unayofanyia kazi ukimbie, ukimbie, maana utaletewa habari na watu wa nje ya ile ofisi, watakwambia kwenye ofisi hii watu wakaagi, yule bosi wa ofisi hii anatoaga watu kafara. Utaacha kazi, utakimbia. Roho ya oga, roho ya mashaka. Kataa hii roho ya Ibilisi. Imefelisha watu wengi sana, imezuia watu wengi sana, wanafanya mambo hayaendi kwa sababu ya roho ya oga. Nimewahi kwenda kwa Iringa, kuna kijiji Iringa pale, wale wenyeji wa Iringa, kuna kijiji kinaitwa Tungamalenga. Mbele ya hiyo Tungamalenga kuna kijiji kinaitwa Makambalala. Nikakutana mzee mmoja, na mzee alikuwa na fedha nyingi sana. Alikuwa ni mkulima, ana mashamba ya mandizi, miwa, viazi, mapilipili, machungwa, limao vingi sana, iwe kiangazi iwe masika, yule mzee anaingiza hela. Lakini maisha aliyokuwa anaishi yule mzee, hata wewe nikikwambia unaweza ukachukia. Yule mzee nguo alizokuwa anavaa ni makaniki yale yanayofanana ya waganga wa kienyeji. Nyumba alizokuwa anaishi yule mzee hana bati, ni nyumba za manyasi. Ana pesa nyingi anawekaga kwenye ndoo, anaogopa kupeleka benki, asema sije watu wakiona pesa zangu wasije wakaniloga. Kula chakula yake yenyewe ni ya shida, anakula ugali na mboga ya choroko. Unajua choroko wewe? Nikamuuliza yule mzee, nikamwambia mzee, hizi fedha unaogopa kupeleka benki, unaogopa kujenga, unahofia kulogwa. Sasa hizi pesa utazipeleka wapi? Akasema hivi, hizi pesa bora niziweke, siku nikifa wanichimbie kaburi zuri la heshima wanizikie. Sasa nikaa na maswali mengi, nikamuuliza yule mzee, ambia, ina maana mzee, miaka yote ile toka ukiwa kijana umekuwa ukipambana kutafuta fedha kwa nguvu, eti pesa yote hii yote Uliyoipata ni kwa ajili ya maandalizi ya maziko yako. Tulikuja duniani kufanya maandalizi ya maziko. Yaani wakati huu unapambana kutafuta pesa ili ujenge, wakati mwenye akili timamu na mcha Mungu anatafuta pesa ili ajenge, ili aanzishe miradi ya ufugaji kuku, miradi ya ufugaji ng'ombe, miradi ya kununua mashamba, miradi ya kufanya biashara. Mwingine anapambania maziko, mazishi. Unaona haya mambo yanavyosikitisha. Unashindwa kufanya maendeleo kwa sababu unaogopa kulogwa. Mwamini Kristo, mwamini Mungu, mwamini Mungu, nenda kwa Mungu mazima mazima. Usiwe na tabia ya kuingia nusu nusu kwa Yesu. Nenda mazima mazima, akujaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, roho ya woga inafukuzwa. Roho ya woga haitapata nafasi wala upenyo ndani yako. Roho ya Mungu ikiingia ndani yako, roho ya Ibilisi haitapata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu, ngoja nikusomee andiko. Sababu, ngoja nikusomee andiko hapa. Kitabu cha Waebrania ni Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya Waebrania sura ile ya 12, sura ya 12 mstari wa 28, mstari wa 28 na 29. Anasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Naona ufalme tuliopokea ni ufalme ambao hautetemeshwi. Nguvu ya uchawi haiwezi tetemesha ufalme ule uliopokea. Nguvu ya uganga, nguvu ya ushirikina, nguvu ya mapepo, nguvu ya majini haina mamlaka wala haina uwezo wa kutetemesha ule ufalme ambao tuliupokea mimi na wewe kutoka kwa Mungu aliye juu. Alafu ufalme huu tuliopokea ni ufalme ambao unalindwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe tunamtazama hapa kwenye hili andiko, anasema yeye ni moto ulao. Sasa hiyo hofu inatoka wapi? Huo uoga unatoka wapi? Unamwamini Mungu kweli? Utaogopa? Utakuwa na hofu? Unamwamini Mungu? Utakuwa na mashaka? Utakuwa na roho ya hofu hofu? Utatishwa? Mtu ataogopa kulala kwa sababu amesikia mlio wa bundi nje. Eti bundi analia nje, anaogopa kulala usiku. Analala akiomba na kumaliza sauti yako wewe. Hiyo sauti unayoitumia kwenye maombi ya kukemea bundi, ungeenda kuitumia kuhubiri Injili watu wamjue Mungu. Hiyo sauti unaimaliza kukemea, asubuhi umekuta kuna nywele zimewekwa mlangoni pale, unakemea mpaka koo linataka kupasuka. Ungesimama mabarabarani kule na masokoni, ufanye kazi ya Injili, hubiri. So vitu vingine vinakupotezea muda tu. Bundi ni, mimi naonaga bundi ni ndege kama ndege wengine tu, ni mnyama kama mnyama mwingine tu. Na pia usichojua wewe, kuna wakati mwingine bundi anaweza katuma kuja kutabiri maisha yako. Ungeomba Mungu akufunulie hata lugha za wanyama. Na wakati mwingine bundi anaweza kasimama akasema hii, wewe hujui kasema nini. Kuna wakati mwingine ukiona maisha yako magumu, watoto wako wasomi hawaendelee, anatuma kuja kuleta unabii. Hii, Mungu ni mkuu, watoto wako watasoma mpaka chuo kikuu. Wewe umekoma unakemea kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Kumbe alitumwa kuja kukutabiria, alitumwa kuja kuleta habari njema. Anaweza kutumika kama ambavyo anaweza kutumika mnyama mwingine yoyote. Si unaona kwa mfano huwa ni njiwa, ni kiumbe wa Mungu. Ukienda upande wa giza wanamtumia, Lakini ukija upande wa Mungu ametolewa mfano, na ndio maana tunaona Yesu alipobatizwa, alipoibuka kwenye maji, Roho Mtakatifu akamshukia kwa umbo la hua, umbo la njiwa, Roho Mtakatifu. Sasa huwezi sema, oh, mimi sili njiwa wala mimi sifanyi na nini nini, njiwa mbaya kwa sababu anatumiwa na wachawi. Ametolewa mfano kwenye Biblia, amesema iweni wapole kama hua na werevu kama nyoka. Naelewa hata nyoka ametambulika kwa sura nyingine kwenye Biblia, si kwa sura ya ubaya. Mwelevu, ana akili ya uelewa, unaelewa? Wapole kama hua, uelevu kama nyoka, unaelewa? Ni kiumbe kama viumbe vingine. Usipoteze muda wako, ile sauti unaitumia kuomba maombi ya uoga, maombi ya kuogopa. Kamshipa kamoja tu kakichwa kamecheza ntintindi, unasema hapa nimerogwa. Ile sauti, simama mabarabarani, masokoni, huko na kule, vijijini na mjini, hubiri Injili, watu wamjue Mungu. Si umesikia maandiko amesema? Mungu asema tukishughulika na yaliyo ya kwake, yeye naye atatushughulikia yale yaliyo ya kwetu. Hujui? Hujui habari hizo, hujaisoma? Uoga ni tabia ya shetani. Narudia tena, piga vita roho ya hofu, mashaka, hofu, mashaka, fukuza katika maisha yako. Hivi vitu visipate nafasi. Vikipata nafasi, maisha kiroho chako kitabaki chini chini, utawahi inuka, utawahi fikia level ambazo huwa unatamani kufika. Kama umeruhusu mlango wa hofu kwenye maisha yako, umeruhusu mlango wa mashaka kwenye maisha yako, kuna viwango huwezi kufika, kuna level huwezi toboa, kuna mahali huwezi fika. Ni mpaka ukatae roho ya hofu, ukatae, funge milango ya mashaka, hofu, wasiwasi, ukatae, ndio utaona piga hatua katika maisha yako. Mungu amesema au maadui zako unaogopa kushindana na wewe wanaruhusiwa washindane, iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, kushindana wanaruhusiwa, lakini kukushinda ni mwiko. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19 asema, na watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Isaya sura ya 54 mstari wa 15 mpaka 17. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhuzi avukutaye moto, akatoa silaha kwa kazi yake. Asema hivi, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, ule ulimi utauhukumu kwa mkosa. Mwamini Mungu. Acha roho ya woga, acha roho ya mashaka, acha roho ya hofu. Roho ya imani, roho ya ujasiri, ndio roho ya watu wanaoelekea mahali penye ushindi. Usiwe na tabia kama za Washami. Washami walikimbia wakaacha kambi zao, wakaacha mali zao, wakaacha dhahabu zao kwa ajili ya hatua tu za watu wanne, tena wenye ukoma. Watu wanne, jeshi zima liliwakimbia wenye ukoma, wenye ukoma. Usiwe na akili kama ya Washami, watu ambao waliishi bila Mungu, waliishi bila kusikiza sauti ya Mungu, walitishwa na hatua tu za watu wanne, hatua za watu wanne. Simama imara. Sina mengi ya kuongea siku ya leo, nilipenda nikupatia haya kipande hiki kidogo kikusaidie. Natamani uongezeke, natamani utoke kwenye hali ya uchanga, natamani utoke kwenye hali ya udhaifu, hali ya chini kiroho, uende viwango vya juu zaidi. Amen. Akubariki Yesu, akuinue Yesu usiku wa leo, siku ya kesho, wiki hii, mwezi huu, uwe baraka. Uanze salama, umalize mwezi salama, katika jina la Yesu.